Shia alkufarun wa hum yalbasuna labsa alislam, ama mashia ni makafiri, wamevaa nguo ya Kiislamu. Mashia ni makafiri. Ndugu zetu fi Misri kataluhum, ndugu zetu Misri wamewaua, na mashia katika mji wa Misri hawana amani hivi sasa. Kiongozi wao mmoja anafahamika katika vituo vya kanaati vya television pale Misri, huwa tukana masahaba wazi wazi. Huyu Abubakari leo tunayemzungumza ametukana sana na mashia, na ikhwatuna fi Misri wameshindwa kuvumilia Al-Qahira, wakaona hii hali itaendelea mpaka nini. Aisha ametukana sana ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo wameamua wiki hii tu kabla ya kufika leo yaum aljumaa, alhamdulillah, walienda na nyundo na sururu wakavunja nyumba yule Shia, piga kabisa kila kitu. Al Jazeera wameonyesha takriban siku ya tatu, wakaingia na maiti yake kavurutwa barabarani kwa udhalili. Amtukana Aisha mkewe Mtume sallallahu alayhi wasallam. Allahu akbar. Anamtukana Abu Bakar Siddiq, sadiqu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa sahibuhu. Anamtukana Umar bin Khattab, huyu Umar ambaye Qur'ani imekuja, Qur'ani imetelemka kuja kusapoti maneno ya Umar na kwenda kinyume na rai zingine. Umar pia ametukanwa. Mashia wameuawa pale. Alhamdulillah, kazi imefanya vizuri sana, kazi imefanya vizuri sana alhamdulillah. Na hii ndiyo fatwa, mashia wahitajika kuuawa ndugu zangu katika imani, juu ya difai. Kama nafsi yako unaweza kudafi ukaizuia, vipi itatukana Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba? Na Mtume anakataza sisi tusiwatukane masahaba. Usikubali Shia akakutukania masahaba ambao utakuwa ni sababu ya wewe kuwa nao janna. Lianna nabiya sallallahu alaihi wasallam yaqul almar'u ma man ahabba, mtu atakuwa na yule anayempenda yaum aldin. Ukimpenda Firaun utakuwa na Firaun, ukimpenda Osama utakuwa naye biidhnillah, ala tariqati, katika manhaji aliyokuwa nayo. Yako mashia hapa yanatukana, hatuwezi kukubali sisi, kwa sababu mashia watukana dini, hatukana sahaba ambaye sisi hatuisomi hadithi wala kisa cha mtume mpaka tumtaje yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, tupitie kwa masahaba. Leo wanatukanwa, basi wameuawa kule. Serikali ya Misri ni serikali ya kiikhwan, serikali ilmania demokratia, imewashika wa maikho waliofanya kazi, lakini pia tuomba Allah subhanahu wa ta'ala awape subira na awajalie kwa yale mateso ambayo watayapata kutokana na kitendo hicho, ila ni kitendo cha Kiislam, kitendo cha kishujaa. Ndugu zangu katika imani, uadui ni mkubwa. Kabla ya kuendelea na kuendelea kuhusiana na rai ya Abubakar Siddiq na rai ya Umar, rai ya Umar bin Khattab juu ya kukataa kubaki na mateka, kwa sababu Waislamu hawajakuwa na jamaa yenye nguvu. Sasa hapo bado hata uchumi wao ni dhaifu, watakuwaje na jamaa ya kukaa na mateka waanze kuwalisha washirikina? Umar akakataa, akasema hapana ya Rasulullah, lakini ukisema basi ndio wakuta wanalia. Sasa nielezeni. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema sikuhusiana na hawa mateka. Kwa ile rai ya jana ulivyosema, Allah ameteremsha aya katika suratul Anfal. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma kana linabiyyi an yakuna lahu al-asra hatta yuthkhina Allahu fil ardh, aimpasi mtume sasa hivi kuwa na mateka mpaka Allah ampe thibati katika ardhi, awe na kuwa, ndio atakuwa na mateka. Kwa hiyo amri ya kuuawa ndio amri iliyotoka mbinguni. Tena maneno yaliyofuata yaliyofanya kumliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah anasemaje? Turiduna aradha dunya, mnapenda starehe kuonekana mna mateka katika dunia hii. Wallahu yuridu al-akhirah, Allah yeye subhanahu wa ta'ala anaitaka akhira. Wallahu azizun hakim, na Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye izza, ni mwenye nguvu na mwenye hekima. Aya hiyo katika suratul Anfal, utarejea utaikuta aya hiyo. Mtume anakatazwa, kinamliza, yaonekana kukaa na mateka ni kuipenda dunia, ardha dunia, wallahu yuridu al-akhirah, na Allah subhanahu wa ta'ala yeye anaipenda akhira. Aya hii inamliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, na nyingine nyingi zikamliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala anakataa hata yuthqina? Ma maana kalimatu yuthqina? Yuthqina maana yake nini? Kuwa nguvu. Islam bado mustadhaf.
Wana majeraha ya vita vya Badri, bado wana vidonda vinatoa maji, bado mtu hawezi kutembea vizuri, kuna jeraha kwenye mkono, mbavu ilishtuka kidogo, bado hakuna x-ray hata ajui zimevunjika ngapi, anakaa hivyo hivyo. Allah anasema hapana, msiweke mateka hawa, watakuwa ni maadui zenu hawa, mkipata nguvu ndio mweza kukaa na mateka. Angalia Allah subhanahu wa ta'ala alivyojalia Uislamu, ndugu zangu. Sasa jamaa ya leo inayozungumzwa ni ipi? Na watu wamesema hapa mjini, waambieni basi kama wa kweli, waandae shawahidu zao za kweli, wazitoe, watoe darasa za kusema jamaa ipo katika miji ya makufaru na waelekeze.